Serikali inatakiwa kuongeza mgao wa hazina ya ustawi wa maeneo bunge ili kukidhi mahitaji yanayozidi kuongezeka.
Kumbe unaweza kuwa ndivyo unaweza kuwa maso.
Mbunge wa Malindi Amina Mnyazi alisema mgao wa sasa wa asilimia 2.5 wa bajeti ya kila mwaka ni ndogo mno kukidhi mahitaji ya wanafunzi wanaohitaji msaada wa masomo, akiendelea kusema kwamba wanaendelea kuainisha vipengee vya hazina hiyo viambatane na katiba ya mwaka 2010 ndiposa waanzishe mchakato wa kuongeza mgao wake.
Saizi tunataka tu entrench, tuweke katika katiba yetu ndo tuache zile kesi za kufukuzwa hapa na pale, mara tumepelekwa kotini, mara hivi na vile, but I'm sure once it is properly constituted, the next thing ambao tunaweza tukafanya tukiweka vichwa vyetu pamoja ni kuhakikisha kwamba the allocation imeweza kuongezwa.
Shule nyingi katika eneo la uwakilishi bunge la Malindi hazina miundo msingi inayohitajika, walimu wakilazimika kutumia kwa pamoja vyoo vichache vilioko. Katika shule ya msingi ya Kaloleni, walimu wakilalamika kutumia kwa pamoja vyoo na wanafunzi.
Sijagusia wale ambao hawajajisajili, nimezungumza about only voters. So with a population of around more than 90,000 registered voters, umeona there are only 2,000 people wenye ambao wanakwenda kunufaika. So sisi kama wabunge, kusema la ukweli, we are struggling to make ends meet.
Wakati wa ziara yake ya siku 2 kwa taasisi za masomo eneo hilo, Mnyazi alitoa hundi kwa zaidi ya wanafunzi 2,000 zenye thamani ya shilingi milioni 12.
Watoto zaidi ya 2,000 wameweza kunufaika through the NGCDF ambao wanakwenda kupatiwa bursary checks, na ni exercise ambayo kila siku ni ngumu, inasaidia wanafunzi, lakini pia vile vile unajua huwa haiwezi kukosa malalamishi kwa sababu the funds ambazo pia sisi tunapata si kwamba ni funds mingi. Kama Malindi constituency mzima wapiga kura wao wenyewe they are more than 80,000, they are around 90,000 voters. Voters peke yake, sijazungumzia population.
Mwakilishi wadi wa Malindi mjini Rashid Odhiambo alimpongeza mbunge huyo kwa juhudi zake za kuwasaidia wanafunzi walio na mahitaji kupitia kwa hazina ya ustawi wa eneo bunge.
Mshukuru mbunge wetu kwa ile kazi ambayo amefanya na kuhakikisha kwamba akishirikiana na kamati ya NGCDF kuhakikisha ametuletea mradi. Tunamwombea Mungu na tunaomba azidi kutuletea miradi.
Fredrick Wambua, Undugu TV.